Kabla hatujawabatiza, angalau niwaambie kwa nini mnabatizwa leo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Sasa naomba msikilize ili mpate kwa makini. Haleluya. Tukifungua katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 20, Mathayo Mtakatifu sura yake ya 28 na mstari wake wa 16. Naomba msikilize kwa makini eh? Yesu baada ya kufa akafufuliwa. Yesu alipofufuliwa akaita wanafunzi wake 12. Amen. Akaambia wanafunzi wake, akawapa agizo la kwanza kwamba enendeni kote duniani mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni Mathayo 28:16. Nasoma. Naanza 19.
Umepiga bao.
Basi enendeni mkawafanya mataifa wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hii ni giza. Umepiga bao. Hii kamera ndo yangu.
Amen.
Na hiyo yako kusimu yangu hapo hakuna.
Kwa hiyo huyo ni Yesu anaambia wanafunzi wake. Haleluya.
Kuna
Lakini zaidi akaambia wanafunzi wake hivi, eti lakini msibatize sasa hivi. Msibatize sasa hivi. Amen.
Amen.
Nendeni kwanza Yerusalemu. Mkae pale Yerusalemu mpaka mupate ahadi ya Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawafunulia akili mpate kuelewa maana ya maandiko. Amen. Kwa hiyo wanafunzi wakatoka mlimani walikokuwa na Yesu, hawakubatiza mtu hata mmoja. Amen.
Amen.
Wakaenda mpaka Yerusalemu. Pale Yerusalemu wakakaa kwenye ghorofa moja hivi. Msikilize vizuri. Amen. Pale kwenye ghorofa wakawa wanadumu katika kuomba, kusali, kuomba, kusali. Wanasubiria ahadi walioambiwa na nani? Na Yesu Kristo, ya kwamba wasubiri pale Roho Mtakatifu atafanya nini? Atakuja. Na huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawafungua akili wapate kuelewa maana ya maandiko. Sasa wakati wanaomba, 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 ikafika siku moja ambayo ni siku ya Pentekoste. Pentekoste ni sikukuu ya Wayahudi ambayo si swala la Kikristo eh? Ni dini ya Kiyahudi, walikuwa na sikukuu ya mavuno ambao wanaita sikukuu ya Pentekoste. Amen. Sasa wakati hiyo siku ya hiyo sikukuu ilipofika, haleluya, ambayo ni sikukuu ya Wayahudi, si mnajua vizuri Wayahudi.
Amen.
Leo makanisa makubwa ni matatu. Kuna kanisa la Kikristo, kuna kanisa la Kiyahudi na kanisa la Uislamu. Ukienda leo hii Israeli utakuta Wayahudi, Wakristo wachache na Waislamu wengi. Amen. Kwa hiyo ili kanisa la Kiyahudi lina mambo yao ambayo ni tofauti na kanisa la Kikristo. Ndio maana hatupate kila kitu cha Wayahudi. Wana sherehe, wana sikukuu nyingi sana walizo nazo. Sasa hiyo siku ya sikukuu yao ya Pentekoste ilipofika pale Uyahudini, amen, ndo siku ambayo Roho Mtakatifu na yeye alishukia wale wanafunzi waliokuwa kwenye ghorofa, wakapatwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kuhubiri. Petro akasimama akaanza kuhubiri wenzake Wayahudi. Alipoanza kuhubiri wenzake Wayahudi, hapo niko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2. Haleluya.
Mm.
Wayahudi wakasikia wameguswa. Nafuata vizuri eh? Wayahudi wakauliza Petro na wanafunzi wengine, sasa Petro, tumeshasikia umehubiri, tumeguswa, tutende nini sasa? Tufanyaje ndugu zetu? Haleluya.
Amen.
Petro akajibu akawaambia, tubuni. Cha kwanza ni kufanya nini? La repentance. D'abord, kutubu. Kutubu maana yake nini? Qu'est-ce que c'est repentir? C'est repentir, c'est changer le chemin, changer la direction, abandonner complètement une chose. Kwa mfano ulikuwa unaenda huko. Se repentir ni kugeuka hivi sasa, unaanza enda huko. Amen.
Mm.
Kwa hiyo kutubu ni kuacha maisha ya dhambi na kuanza kupata mwelekeo mwingine. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Petro akawaambia tubuni. Nafikiri na nyinyi mlitubu pia. Mlitubu eh? Ah, okay. Kwa hiyo Petro akamwambia cha kwanza mtubu. Ina maana muache maovu.
Na mgeuke mupate nani? Yesu Kristo. Na mkisha tubu hivyo, mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo sasa leo sasa kuna swali. Amen. Leo hii nimeuliza hilo swali na watu zaidi ya watatu. Mbona Yesu alisema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Mbona Petro anabatiza kwa jina la Yesu Kristo? Mbona Paulo anabatiza kwa jina la Yesu Kristo? Sasa tupate nani? Mbona kama tuelewi? Amen, amen. Sasa nataka niwape mwanga ili muelewe vizuri. Haleluya. Semeni amen. Yesu Kristo na mitume wake 12. Amen. Akawapa hilo agizo. Kuna maneno ambayo Yesu alikuwa haongei moja kwa moja na mitume au na Wayahudi, akihofia ya kwamba hawa watu watakuja kumpiga majiwe. Si mnakumbuka wakati aliitwa kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Wakachukua majiwe wanataka kumpiga. Yesu akawauliza hivi, mnanipiga majiwe kwa lipi mbaya nililofanya kwenu? Nimefanya mazuri mengi. Wakamwambia, kwa mazuri uliyofanya hatukupigi kwa majiwe, lakini tunakupiga kwa majiwe sababu wewe uliye mwanadamu unajifanya kuwa nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake waende wabatize kwa jina. Amen. Ambalo hilo jina ndo jina la Baba, ndo jina la Mwana na ndo jina la Roho Mtakatifu. Sababu tunajua sote Baba siyo jina. Baba ni cheo cha mtu ambaye amezaa mwana. Kwa mfano mimi hapa, mimi si niko baba sababu niko na watoto. Je, hilo ndo jina langu? Hapana. Jina langu ni Langi Stany, lakini pia niko nani? Baba. Kwa mfano hapa mimi niko mwana, si niko na wazazi wangu? Je, mwana ndo jina langu? Hapana, jina langu ni Langi Stany. Amen. Kwa mfano mimi niko na roho. Je, roho ndo jina langu? Jina langu ni Langi Stany, lakini mimi niko baba, niko mwana pia, na mimi ni roho. Hata wewe pia si ni roho? Je, roho ndo jina lako? Wewe unaitwa nani? Nani? Clement. Lakini ana roho. Umeshazaa bwana? Haujaoa? Au uoe bwana? Bwana kukaa bila kuoa. Amen. Wewe mnaoa haraka bwana. Wewe si unaweza ukaoe kabisa wewe. Muoe, hapana kukaa bila kuoa. Amen. Sababu kuoa ni mapenzi ya Mungu. Sawa? Unasikia Clement? Jipange haraka haraka uchukue mwanamke, sawa? Na hivi kisi umeokoka ufanye haraka haraka uoe. Mungu atakusaidia utapata mahali. Amen, amen. Kwa hiyo Yesu alipotuma wanafunzi aliwaambia waende wabatize kwa jina. Wabatize kwa nini? Kwa jina. Wabatize kwa nini? Kwa jina. Si tena kwa vile vyeo. Vile ni vyeo vinavyoonyesha huyu ni Baba, huyu ni Mwana, huyu ni Roho Mtakatifu. Lakini kama ni kubatiza, wabatize kwa jina. Aha. Sasa kwa mfano leo hii ukienda kwangu nyumbani, unaenda kuomba pesa, useme inakuja kuomba pesa hapa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, watakuuliza ndo jina gani? Haleluya. Watakuuliza ndo jina gani? Sasa hatuelewi hilo jina. Haleluya. Kwa mfano wewe Clement unaweza kuwa mwalimu. Wewe Clement uko daktari. Utakuwa daktari. Unaona baraka hizo bana. Okay. Wewe Clement uko tena mganga. Sasa ukienda pale kuna unasema nakuja kuomba pesa kwa jina la daktari, mwalimu, mganga. Watakuuliza sasa jina lake ndo nani? Amen, amen. Sasa na hilo ndo ambalo Yesu aliambia wanafunzi waende wabatize kwa jina, lakini mwenye hilo jina hilo ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu. Sasa ile siku ya Pentekoste sasa, amen, Roho Mtakatifu aliposhuka sasa akawafunulia hayo maandiko. Unaelewa vizuri sasa? Akawaambia kwamba yale ambayo Yesu aliwaambia kwa jina, hilo jina ni jina la Yesu Kristo. Nyinyi wanadamu mmepewa jina moja tu ambalo mnapaswa kuokolewa kwalo, ni jina la nani?
Jambo tulitendalo iwe kwa roho, kwa nini tulifanya katika jina la nani? Tukiombea wagonjwa tunawaombea kwa jina la nani? Tukiomba ibadani pale kufungua mkutano tunaomba kwa jina la nani? Kwa hiyo kila jambo tulitendalo ni katika jina la Yesu Kristo. Semeni amen. Ina maana Yesu Kristo ndiye Baba, Yesu Kristo ndiye Mwana, Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Mbinguni hakuna wa Mungu watatu, Mungu ni mmoja tu. Amen.
Amen.
Sasa nataka niwaonyeshe Yesu Kristo ni Baba namna gani. Katika kitabu cha Yohana 14, Yesu yuko na wanafunzi wake. Eh? Wakamwambia tuonyeshe Baba yatosha. Montre-nous le Père, ça suffit. Akaambia Filipo, nimekaa na wewe siku nyingi na usinijue Filipo. Ukiniona mimi unaona Baba. Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. We hivi tukikuona tunaona baba yako. We tukikuona hivi tunaona baba yako. We hivi baba yako yuko ndani yako. Si unaona kule? Lakini Yesu anasema mimi na Baba ni mtu umoja. Ina maana Yesu ni nani? Yesu ni Mungu Baba aliyevaa mwili ili kuokoa wanadamu. Amen.
Amen.
Yesu ni nani? Yesu ni upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Ni Mungu ndiye aliyetoka kwenye kiti cha enzi akaja akavaa mwili ili kukuomboa wewe Klema. Sema amen.
Amen.
Nataka nionyeshe pia kama Yesu ni mwana. Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 2 na mstari wa 18, malaika akamfikia nani? Dada yetu Maria, akamwambia utachukua ujauzito, utazaa mwana na utamuita jina lake
Yesu.
Katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 14 inasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukamwona na utukufu wake, utukufu kama wa mwana atokaye kwa Baba. Ina maana Yesu Kristo ndiye mwana. Na wataweza kama Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Katika hiyo Mathayo 14 Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba ninaenda, lakini nitarudi tena, na mimi nitakaa na ninyi na nitakaa ndani yenu mpaka mwisho wa dahari. Roho Mtakatifu ni Yesu ndani ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu, na jina lake ndiye Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Je, mnaelewa?
Ndio.
Tusome sasa Biblia kidogo hapa, hata kama saa zimeenda. Matendo ya Mitume, nilisema Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wa 36. Matendo ya Mitume 2:36. Biblia inasema hivi: basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Hakuna vesi hata moja ndani ya Biblia ya mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, haiko. Na ndo chanzo cha matatizo ya Wakristo walio wengi, sababu hayo sio majina, ni vyeo vya Mungu. Amen.
Amen.
Na hatukuambiliwa kubatiza kwa vyeo, tunaambiliwa tubatize kwa jina. Ukisoma pale jina c'est au singulier, au nom, in the name, jina moja. Sasa mwenye hilo jina hilo ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho
Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sasa wewe hapa Dzaleka ndio utaelewa Yesu kuliko Petro. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, unaona Petro alidanganya. Nikamwambia wewe ndio unadanganya, hauelewi. Haleluya. Petro alikula na Yesu. Petro alitembea na Yesu. Petro aliishi na Yesu. Petro alijazwa Roho Mtakatifu. Wewe labda hata Roho Mtakatifu hauna. Sasa ndio ulielewa maandiko ya Yesu mu Mathayo kuliko Petro. Sasa sio Petro tu, Paulo na yeye. Amen. Hiyo Matendo ya Mitume sura ya 19. Amen.
Amen.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, nasikia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Amen, amen.
Amen.
Wakamjibu, la hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Amen.
Amen.
Ina maana kupata Roho Mtakatifu inategemea pia na ubatizo uliobatizwa. Amen. Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Si Yohana ndo alibatiza Yesu? Kumbe hawa nao walibatizwa kwa ubatizo wa nani? Ambao ulikuwa ubatizo wa toba. Amen, amen. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Nafasi zingine nyingi katika Biblia za watu waliobatizwa kwa jina la Bwana Yesu, ili mpate ondoleo la dhambi na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Ina maana ubatizo wa kweli wa kweli ni ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa nilikuwa na kijana mmoja nikamuuliza, nionyeshe sasa vesi moja tu ndani ya Biblia ambako mtu alibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Akasema haiko. Nikamwambia sasa. Amen, amen. Sasa kama hiyo vesi haiko, na mimi ninakuonyesha vesi 3, 4, 5 za watu waliobatizwa kwa jina la Yesu, kwa nini hauamini? Akasema mimi sielewi. Nikamwambia ndio, huwezi elewa maandiko kama huna Roho Mtakatifu. Amen, amen. Utachanganikiwa. Kuko mahali maandiko inasema mti, kumbe inamaanisha Israeli. Kuko mahali andiko inasema tunda, kumbe inamaanisha kitu kingine. Kuko mahali andiko inasema nyoka, kumbe inamaanisha shetani. Unaona huko? Kwa hiyo unaweza ukasome jambo fulani, kumbe inamaanisha ingine jambo fulani. Sasa kwa kuelewa maandiko inabidi mpaka upate Roho Mtakatifu. Ndio maana siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akashuka akawafunulia maana ya maandiko. Amen. Semeni amen. Kuna mtu akasema Paulo alipinga Yesu. Ye. Paulo alikutana na Yesu hivi ana kwa ana. Wewe ushakutana na Yesu? Paulo alikutana na Yesu akamuuliza, mbona una nani huyu? Ni mimi Yesu unayenitesa. Ina maana Paulo na Yesu walikutana hivi. Amen, amen. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mengi tu ambayo naweza nikawaeleze kuhusu ubatizo wa kweli, lakini kifupi ni kwamba maubatizo mengi ni mabatizo za uongo. Kuna kanisa moja kule inaitwa wa Malkia. Wao wakikubatiza unazunguka altari mara 7 na uko na bushimu mkono, eti alishabatizwa huyu, na unaenda lala kwa makaburi. Ili ni ubatizo ya kweli? Niliona ubatizo mwingine kwa kubatiza mtu anageuza miguu juu, kichwa chini, eti wanakubatiza. Ile ni ya kweli? Niliona ubatizo mwingine kwa kubatiza mtu anakamata maji mkikombe, wanamiminia juu ya kichwa, wanasema kwa jina la Baba na la Mwana, amen. Ile ni ya kweli? Kwa hiyo ubatizo nyingi ni za uongo na ndizo ambazo zinapeleka watu kuzimu. Ubatizo wa kweli ni katika maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Semeni amen. Na hapo ndipo utaanza safari yako vizuri ya Ukristo na utasonga mbele vizuri. Tumebatiza wachungaji wengi sana. Kuna makanisa imegeuka, kanisa lote nzima na waamini wote, kubawatiza wote na kugeuka wote. Sio kanisa moja au mbili au tatu, nyingi. Amen, amen. Ambazo zimegeuka completely na kusema tunaanza hii injili mpya. Kwa hiyo ndio maana tutawabatiza leo kwa jina la Bwana Yesu Kristo katika maji mengi. Hatutamiminia maji yule wa kichwa. Katika maji mengi. Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa uko hapa na ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ni wakati wa kubatizwa tena. Na wewe ukuye tukubatize upya. Usipokubali na huo ubatizo wako uoya chingini mwanyonja, utaenda kuzimu. Usiseme eti sikuambiliwa. Amen. Nabii Aston alienda kuzimu zaidi ya mara 531. Aliona kuko gereza la watu waliobatizwa vibaya. Wote waliobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wako kuzimu. Amen. Kwa hiyo tunapowaambia hivi ndo injili ya kweli ya kuwarudisha kwenye mstari wa kweli. Semeni amen. Basi Bwana wabariki, naamini mmeelewa vizuri eh? Na Bwana abariki hayo machache kwa jina la Yesu. Amen.
Avant d'entrer,
Wale ambao watabaki nje kabla ya kuingia,
Tu sens que tu as encore des choses à confesser,
Ukihisi kwamba bado una mambo ya kutubu, wachungaji wako pale.
les pasteurs sont là. Quand tu te sens prêt, tu viens au
Ukijisikia uko tayari na wewe unakuja.
Nous avons suivi l'enseignement.
Nimeshasikia mafundisho.
S'il n'y a pas la conversion intérieure,
Ikiwa haujaongoka kindani,
tu vas te mouiller vainement,
utarowana tu bure na hakutakuwa solution yoyote.
il n'y aura pas la solution. Que chacun prend le temps de se repentir.
Kwa hiyo kila mtu awe tena na muda wa kutubu.
Chacun, tu prends un coin,
Kaa mahali fulani,
prie devant Dieu, et ceux qui sont prêts, ils viennent directement dans l'eau.
naomba mbele za Bwana, na wale walio tayari wanakuja moja kwa moja ndani ya maji. Kwa hiyo watakaobaki unaendelea kuomba msamaha, na walio tayari mnakuja moja kwa moja ndani ya maji. Sasa mchungaji, mungeshughulikia watu hapa.